Siku ya leo tulikuja hapa kwa ajili ya kuleta mchango kwa sababu tunafahamu shule nyingi zina changamoto sasa za kumalizia madarasa, zingine ndio zinajenga madarasa. Sisi leo tumekuja kuwaunga mkono wananchi wa Iganjo kwa michango mnayotoa kwa shule yetu hii ya Hayombo. Sisi tumeleta leo mifuko 100 ya simenti. Kwa hiyo tutakuwa na sisi tumeshirikiana pamoja nanyi katika yale madarasa ambayo mkurugenzi wetu ametusaidia kuwezeka, na nyie wananchi mmeyajenga, basi na sisi tunachangia hiyo mifuko ya simenti isaidie kwenye maeneo ambayo tunahitaji kurekebisha ili shule yetu ikae mazingira mazuri, wanafunzi wetu wasome vizuri. Uhaba wa madarasa uko katika shule nyingi za sekondari hapa Mbeya mjini, lakini amejipanga vizuri yeye na timu yake kuwezeka. Wananchi wanafanya kazi nzuri, lakini nimeanza kwanza kumpongeza mkurugenzi. Kwa hiyo anawezeka madarasa yote ambayo wananchi wanakuwa wameyajenga. Hiyo ni hatua kubwa sana, na mimi ninawapongeza sana, na utufikishie salamu hizo kwake kwamba sisi wananchi wa Mbeya mjini, mimi kama mwakilishi wao na kwa niaba yao tunamshukuru sana mkurugenzi kwa hizo juhudi anazozifanya. Pekee kabisa ni washukuru sana wananchi wa Mbeya mjini, lakini kwa siku ya leo mahususi wananchi wa kata ya Iganjo. Mmefanya kazi nzuri sana, jipongezeni kwa makofi mwenyewe. Nimepitia hapa miundombinu ya shule, mmesonga sana. Sehemu nyingine nikienda nakuta ndo kwanza inabidi tuanze kuchimba msingi, lakini nyie madarasa inaonekana mlianza kujenga kitambo baada ya kuona kuna watoto wetu wengi watafaulu. Kwa mimi ninawapongeza sana wananchi wa kata hii ya Iganjo kwa ushirikiano wenu. Naona mmejenga madarasa mazuri. Kwa kweli mimi pia ninawapongeza sana na ninawashukuru sana kwa hiyo hatua ambayo mmeifikia. Maana maeneo mengine watu wanakuwa kidogo, mkisema tushirikiane kujenga madarasa, wanahisi sijui watoto wanaokuja kusoma hapo wanatoka wapi. Lakini nyinyi watu na wakazi wa Iganjo mmechukua hatua mapema kabisa na madarasa yenu yote yamefika hatua nzuri. Ninawapongeza sana sana sana. Lakini kwa niaba yenu sasa wananchi, niwapongeze sana wenye viti wetu, maana hamasa wanayoitoa huko kwenye mitaa ndiyo iliyowezesha haya madarasa kuwa katika hali ambayo yapo. Bado mnaendelea na ujenzi, nimeangalia, lakini kwa kweli madarasa yote yamekamilika na yameshaezekwa. Kwa hiyo ni kule kumalizia ndio mnaendelea. Kwa hiyo ninawapongeza sana na watendaji wenu pia wa mitaa, mnafanya kazi nzuri, ninawapongeza sana. Niwaombe sana wananchi wa Iganjo, msichoke kushirikiana na serikali kwenye kuhakikisha miundombinu ya elimu inakaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tunatamani kata yetu iwe inafanya vizuri kitaaluma. Na ili kata yetu ifanye vizuri kitaaluma, lazima watoto wetu wanavyofaulu kutoka shule za msingi, wakija hapa kwenye sekondari yetu hii ya kata, wakute mazingira mazuri, wafaulu tena. Kwa sababu hata sisi kama wazazi, ukimsomesha mtoto ile miaka 7 ya shule ya msingi, unatamani afaulu vizuri. Na sisi wote tunafahamu serikali hii ya awamu ya 5 imetuachia mambo machache sisi wazazi kufanya. Na kwa namna hiyo hiyo basi, nyinyi mnaposhirikiana nayo, hata serikali inaona kweli hao wananchi na wao wamejitoa. Ni dhahiri kwamba serikali ya awamu ya 5 sasa hivi inatoa elimu bila malipo, kwa maana kwamba hatulipi ada. Watoto wetu wanaosoma shule za msingi hatulipi ada, wanaokuja hapa sekondari hatulipi ada. Lakini kwa kuwa hatulipi ada, basi tuendelee kushirikiana kama ambavyo mmeonyesha ushirikiano sasa wa kuchangia miundombinu yetu ya shule, kwa sababu kama ada ingekuwepo tungesema tumelipa ada kwa hiyo ikajenge. Lakini ada, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesema wazazi wasilipe ada ili mtoto asikose masomo kwamba huyu hajalipa kwa hiyo asije. Watoto wetu wote wanakuja shule. Kwa ni waombe tuendelee kushirikiana na serikali kuhakikisha watoto wetu wanakaa mazingira mazuri. Na hata mimi mtoto wenu kusoma huku, wako wengine huko nyuma waliochangia, wengine hata siwajui. Kama ambavyo watoto watakaokuja kusoma hapa sio lazima kila basi wanayekutana naye wamwambie asante kwa miundombinu, hata wasiposema, wao wakifanya vizuri, wewe kama mzazi uliyechangia fedha yako kwenye kuboresha hii shule, jisikie vizuri kwamba watoto hawa wanasoma vizuri na wamefaulu vizuri. Tutatamani tupate wabunge kutoka hapa Iganjo, sio jamani?
Na tunatamani hao wabunge waje wafanye vizuri. Sasa ili waje wafanye vizuri, kazi sio moja tu ya ubunge. Anaweza kuwa madaktari hapo kwenye kituo chetu cha afya Igawilo, na sasa kinaenda kuwa hospitali ya wilaya. Unaweza ukaugua akakutibu pale. Kwani ataanza wewe, si utafurahi umetibiwa jamani? Hutajua yeye alisoma hapa. Na hata mimi nitazeeka jamani. Sasa hivi naonekana kama kidogo bado bado, lakini kule mbele hawa watoto ndio watakao kuwa wanatutibu, wengine watakuja wawe walimu wafundishe wajukuu zetu. Mazingira kama hayo, usiwaze kwamba mimi watoto wangu bado ni wadogo au mimi sina mtoto anayesoma pale. Hapana, kwa sababu tunawahitaji katika hizi huduma, na pengine rais anaweza akatoka hapa pia. Wewe utafurahi kweli kwamba shule uliowahi kuchangia ujenzi ametoka rais hapa. Tena utakuwa sema tena miaka ile ndo amesoma, wakati sisi tulikuwa tunakaa pale chini ya miti kwenye vikao kujadili mambo ya kuchangia shule. Kwa hiyo niwaombe tusikatishwe tamaa, lakini tujitie moyo kwa sababu shule hii ni mojawapo ya shule zinazofanya vizuri hapa Mbeya mjini.
Kwa namna ambavyo ameweza kututhamini. Kwa sisi tumeona tuungane naye kwa sababu tuna changamoto ambayo inatukumba ambayo tunatakiwa tuitekeleze katika kuhamasisha ili watoto wetu waingie darasani ifikapo Januari tarehe 11. Kwa sisi tumekuja kuungana naye kwa ujio wake ili tuone namna ya kuweza kuhamasishana kama wananchi katika eneo hili ili tuhakikishe kwamba watoto wetu wanaingia darasani. Tumepita katika ziara, tumeona jinsi ujenzi wa madarasa jinsi ambavyo umeendelea na changamoto ambazo tumeziona na miundombinu yote ambayo tumeiona. Kwa hiyo tumekuja kuungana naye ili tuweze kuona namna ya kuweza kushirikiana wananchi wote katika kata hii ya Iganjo kuweza kuona namna ya kuweza watoto wetu kuingia darasani. Yetu hayo ni machache ambayo tuko nayo hapa. Kwa hiyo mtendaji wa kata atakapohamasisha michango kwa upande wa wananchi, tunaomba jamani wananchi muwe tayari kuchangia. Tuwe tayari kuchangia maendeleo. Maendeleo hayaletwi na serikali peke yake, na sisi pia wananchi tunatakiwa tuonyeshe ushirikiano kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaingia darasani. Kwa hiyo michango itakapopitishwa kwa kupitia kuratibiwa na mtendaji wa kata pamoja na watendaji wa wenyekiti wa mitaa. Kwa hiyo tunaomba wananchi muhamasike kuchangia. Yetu ni hayo kwa upande wa mkurugenzi. Japokuwa mkurugenzi wa jiji pia ni shule yake hii, anahakikisha kwamba miundombinu ikae vizuri. Lakini kama mnavyojua, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukisema tumwachie Mheshimiwa Tulia peke yake katika kampuni yake hii, taasisi yake hii ya Tulia Trust, hawezi kukamilisha vyote. Na tukisema tumwachie mkurugenzi peke yake pia hawezi kukamilisha vyote. Kwa hiyo tunatakiwa tuungane, tuunganishe hizi nguvu kwa pamoja. Mheshimiwa wetu kama mbunge, dada yetu, pamoja na kwamba ana taasisi ya Tulia Trust, pia kuna mkurugenzi na nyinyi pia wananchi kwa ujumla. Tukishirikiana pamoja, nafikiri maendeleo yatapatikana katika kata yetu ya Iganjo.
Mheshimiwa mbunge wetu, tunakushukuru sana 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 kwa kutusaidia mifuko hii 100 ambayo tunaamini shule hii itabadilika, kwa sababu tutakapoitumia mifuko ikarabati madarasa yetu na miundombinu mingine, shule hii itakwenda katika viwango tofauti na shule zingine ndani ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Lakini hayo mengine yote ambayo umeyaongea, sisi tunaamini utayatekeleza, kwa sababu wewe ni mama wa connection, na sisi wana wa Iganjo tumejitahidi kuweka connection iliyo sahihi. Kwa hiyo tunatembea kifua mbele kama ulivyotuambia, na sisi tutembee kifua mbele. Tunakuahidi sisi watu wa Iganjo tutashirikiana na halmashauri na ofisi ya mkurugenzi kutekeleza yale yote ambayo yatakuwa na manufaa kwa wananchi wa kata ya Iganjo. Kwa hiyo tukuombe sana mheshimiwa, siku nyingine karibu, hapa ni nyumbani kwako na tunaamini.
Naitwa Mwalimu Agrey Israel Masebo ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari hii ya Hayombo. Kwa kweli nashindwa hata namna ya kuelezea kwa namna ambavyo tumepokea msaada huu wa saruji mifuko 100 kutoka kwa Mheshimiwa mbunge na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia. Tulikuwa na uhaba mkubwa sana wa vyumba vya madarasa ambao imepelekea sisi tushindwe kupokea wanafunzi 120 waliopaswa kuingia katika shule hii kwa sababu ya uhaba huo wa vyumba vya madarasa. Lakini kwa mapokezi ya saruji hizi 120, kwa mikakati tuliojiwekea kama kata kwamba ifikapo tarehe 5 ya mwezi Januari tuwe tumekamilisha vyumba vyote vya madarasa hivyo vitatu, ili wanafunzi wote waliofaulu katika kata hii waweze kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana sana sana. Lakini shule pia ilikuwa inahitaji miundombinu mingine na uboreshaji. Mifuko hii ya saruji kwa kweli itatusaidia sana.
Kwa majina naitwa Subi Matias Mwaliambi. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Iganjo, tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Naibu Spika au mbunge wa Mbeya mjini kwa msaada aliotufanyia na kwa vitu alivyotufanyia kwa kata ya Iganjo. Hatuna cha kumlipa, tunajua Mungu ndiye atakayemlipa. Asanteni.
Mimi naitwa Jaivu Miali wa Shaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Itanji, mahala ambapo hapa shule ya Hayombo Sekondari ilipo ninapoongoza mimi. Kiukweli ninakosa maneno mazuri ya kusema, lakini niseme tu kwamba tumefarijika, imetutia moyo na imetutia nguvu sana, kwa sababu kiukweli wananchi peke yake walikuwa wameshafanya mambo mengi sana, lakini kwa msaada huu nina hakika kabisa kwamba tutakuwa tumesonga mbele kumalizia madarasa kwa ajili ya watoto wetu.